Miaka nenda miaka rudi, wakulima wa kahawa wamekuwa wakinung'unika kwa kupokea mapato duni licha ya kufanya hima kukuza bidhaa bora. Imebainika kuwa kiasi kikubwa cha pesa kinapotelea kwa maajenti wanaonunua kahawa kutoka kwa mkulima mashinani na kuuzia viwanda vya kusaga kahawa. Lakini iwapo mpango wa washikadau saba kutoka Nyeri utafaulu, huenda hatma ya wakulima wote ikabadilika. Carol Nderi alizungumza na wadau hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Iwapo Kenya itaweza kuuza kahawa yake moja kwa moja katika nchi za ughaibuni na hasa Marekani, itakuwa manufaa makubwa kwa wakulima wa kahawa. Timu ya watu saba kutoka Nyeri ilizuru Marekani na kukutana na vigogo wa sekta ya kahawa katika eneo la Philadelphia. Nia kuu ikiwa kukutana ana kwa ana na wanunuzi wa kahawa na kujua uwezekano wa wakulima hao kuuza kahawa yao moja kwa moja bila kupitia maajenti.
We are also looking for markets in Europe because like Germany are very good buyers of the Kenyan coffee. Switzerland, Denmark, Korea. We are meeting or we will discuss with all those buyers from those countries.
Marketing is really where we lose coffee. I mean, we lose money, a lot of it.
Mkulima wa kawaida husalia na majonzi kila anapolipwa hela zake, kwani kiwango kikubwa huwa kimesalia na ajenti na hivyo kumfanya mkulima kufa moyo. Isisahaulike kuwa mapato kutoka kwa kahawa na majani chai huchangia pakubwa sana katika uchumi wa nchi. Saba hao waliotoka Marekani wanaimani kuwa hatima ya mkulima wa kahawa na majani chai nchini Kenya itabadilika pindi tu bidhaa hizi zitakapouzwa nje kwa njia moja kwa moja. Furaha iliyoje kwa wakulima wa majani chai na kahawa iwapo wataweza kuvuna jasho lao kikamilifu bila ya kupoteza pesa kwa njia wasizoelewa, na wana matumaini kuwa mradi huu utafaulu. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.